Ile siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu imewadia, tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022. Hapa tulipo ni kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Nyerere. Unaweza kusema hapa ni Julius Nyerere International Convention Center, maeneo ya mjini kabisa, ambapo uchaguzi mkuu ndani ya klabu ya Yanga unakwenda kufanyika. Leo hii tutakwenda kufahamu rais wa klabu ya Yanga, lakini sio hivyo tu, tutakwenda kumfahamu makamu wa rais ndani ya klabu ya Yanga na tutakwenda kufahamu wale wajumbe watano watakaopita. Nafasi ya urais yupo Engineer Hersi Said pekee, lakini nafasi ya makamu wa rais wapo wagombea wawili, namzungumza Suma Mwaitenda mwanamama huyu, lakini pia yupo Arafati Haji, na upande wa wale wanaogombea kuingia katika kamati ya utendaji wapo wajumbe 17, lakini ni wajumbe watano tu ambao wanaweza kupata nafasi ya kuingia katika kamati hiyo. Super TV tumefika hapa toka asubuhi na mapema ili kukulisha wewe mtazamaji wetu taarifa zote zinazotokea hapa katika kituo hiki cha kimataifa, na unaweza kuwa shuhuda kushuhudia namna ambavyo wananchi wamekuwa wengi kwenye misafara na wengi wamekaa kwenye mistari ili kwenda kujihakiki kuelekea kwenye tukio kubwa la uchaguzi huu mkuu ambao waliusubiri kwa hamu. Tumeshuhudia siku kadhaa za kufanya kampeni, tumewasikia wagombea wote wakizungumza kuanzia kwenye nafasi ya urais ambako Engineer Hersi amezungumza mengi, lakini kwenye nafasi ya makamu wa rais tumewasikia wagombea wote vipaumbele vyao ni nini, lakini kwenye nafasi ya wajumbe 17 na wao kila mmoja kwa nafasi yake ameweza kuzungumza namna anavyoweza kuifanyia kitu Yanga. Ni wakati sasa wa wapiga kura kufanyiwa uhakiki, lakini pia ni wakati wa wapiga kura kuamua hatima ya Yanga. Baada ya miaka 87 Yanga inakwenda kwenye mfumo wa mabadiliko kiuendeshaji, na huo mfumo unaruhusu katiba ambayo inaruhusu uchaguzi wa leo. Hivyo wanayanga kote duniani wana nafasi ya kufuatilia kila kinachotokea hapa. Huu ni ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere ambako unabeba watu takribani 1000 wakiwa wamekaa kwenye chumba kimoja kusubiri hatima ya Yanga. Ukumbi huu, nataka nikuibie siri mtazamaji wa Super TV, ulianza kujengwa 2010 na ulikamilika mwaka 2012, lakini ulizinduliwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2013, ambako leo hii wananchi wanakwenda kufanya maamuzi ya kuandika historia mpya ya uongozi kwa kutengeneza safu mpya kabisa ya uongozi. Kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu ya Yanga watakuwa na rais, watakuwa na makamu wa rais na wajumbe watano ambao wataingia katika ile kamati ya utendaji ambayo itakuwa ikimsaidia mheshimiwa rais kwenye nafasi ya kutimiza majukumu yake. Sipo peke yangu, Super TV nipo pamoja na Abu Ramadhani upande wa kamera, lakini pia meneja kijana mchapakazi na mzungumza Chidi pia yuko hapa. Kutoka sasa baki na Super TV, baki na sisi mpaka mwisho wa uchaguzi huu.